Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu mimi naitwa Mchungaji Boniface Nnko. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Ninatoka kanisa la International Evangelism Church, makao makuu Sakila. Mwaka 2006 mwishoni, binti Rehema alikuja kwangu akitaka atusaidie kufanya kazi za nyumbani. Na wakati ule nilikuwa nimepata habari za huyu dada na kwamba yeye ni mtu ambaye hakuweza kukaa kwa watu. Nilipata shuhuda hizo kwa wale ambao walikuwa amewafikia kwa wakati huo. Kwa hiyo Rehema alipokuwa anataka kufanya kazi kwetu, sisi hatukumkubalia. Kwanza tulimuona ni mdogo, lakini jambo la pili tulisikia ushuhuda wake kwamba kila alikokaa, akikaa leo hapa, kesho ataondoka. Kwa hiyo hatukupenda hiyo tabia, na alitulazimisha sana tumpokee, lakini hata hivyo juhudi zake hazikuzaa matunda kwa wakati ule. Lakini akafanya jambo la ajabu sana walipokuwa wanakwenda kwenye kuni pamoja na wenzake, yeye akafanya uamuzi ambao ulitusababisha kubadilisha ule msimamo tuliokuwa nao, kwamba Rehema akienda kwenye kuni huko katika foresti yetu kulikuwa na msitu wa serikali. Kwa hiyo anapokuja na zile kuni, yeye alikuwa anatuletea hapa nyumbani kila wakati, kila wakati. Sasa lile jambo likaleta ushawishi na huruma kwetu kwamba huyu mtoto hata kama aweza akakaa na sisi, lakini kwa vile anafanya hiki kitendo, acha tumpokee. Tukashauriana na mke wangu mama mchungaji, na tukampokea Rehema akiwa kama mtoto wa mtaani.
Baadaye sasa nikaanza nikipita huku maeneoni huwa naleta nini kuni naweka hapa. Nikileta labda ninajisikia tu kumsaidia naleta majani, yaani nijisikia tu kusaidia hapa. Yaani kitu ambacho nimejikuta tu nafanya. Baada ya hapo 2007 sasa mwezi wa kwanza, wale wanakwaya wakaniambia hutaki kuokoka? Nikamwambia mimi nataka niokoke. Basi kama unataka kuokoka Jumapili utuambie tumwambie mchungaji akuombee sala ya toba. Nikamwambia sawa. Jumapili kweli mwimbaji akamwambia mchungaji kwamba kuna mtu anataka kukabidhi Yesu maisha yake. Jumapili yani kabla ya chochote kuendelea, kabla ya kwaya, kabla ya yani vipindi chochote, yani watu walivyomaliza tu kuabudu nini, mchungaji akasema, je, kuna mtu anataka kuokoka? Yaani mchungaji huyo huyo, kuna mtu anataka kuokoka? Aje mara, yani hajamaliza hata mdomoni, kwa nimekaa kiti cha mwisho nilienda nikikimbia, sio hata kutembea, nilienda nikikimbia mpaka madhabahuni. Akaniombea sala ya toba, nikaombewa. Kwanza siku hiyo kuombea sala ya toba tukabatizwa. Tulikuwa watu wengi sana wa kubatizwa, tukabatizwa vijana wengi sana. Kwa tulikuwa tumebatizwa, kulikuwa bado kisima cha kubatizwa hakijajengwa. Tukabatizwa huku mbugani, sasa kuna maji huku mbugani, tukabatizwa huku mbugani. Vijana tulikuwa wengi sana. Ni watu ambao tulibatizwa nami tulikuwa wengi. Kwa hiyo tulipobatizwa kwanza siku nimeokoka nikabatizwa, tabia ikabadilika. Ina maana tabia yangu utundu utundu ukawa umepungua, kufanya kuwa uharibifu. Yaani naweza nikafanya tu makusudi nikafanya uhalifu, ikawa imepungua ile ujeuri, hasira hasira, maana na hasira za karibu. Naweza yaani na hasira tu za karibu, yani kunikwaza tu kidogo. Yaani naweza nikafanya tofauti cha hatari sana. Kwa ile hasira ile vitu vya nyuma kipindi kile vika kidogo ninaona kabisa mwenyewe naona nimebadilika, tabia imekuwa tofauti. Basi wale wadada wakaniambia, vipi unaonaje ukaenda na wakati huo kipindi changu analeta tu majani nini nini. Lakini akawa ameniambia mama mchungaji kwa anatafuta nini? Fanya kazi. Lakini mimi kabla hapo nilikuwa naletaga kuni nini, shaanza kuzoeleka tu hapa tayari. Basi nikamwambia sawa nitaenda kukaa pale mimi. Akaniambia lakini utaweza? Maana unaonekana hujatulia. Nikamwambia yes, sijatulia lakini naweza nikatulia tu. Basi nikaja mwezi wa kwanza sasa mwaka 2007 ndo nikaanza kuja kwa mchungaji hapa. Mchungaji mwenyewe alikuwa na mashaka na mimi kwamba huyu mtoto yani aishasikia story zangu huko pembeni, anajua kabisa huyu hawezi kaa hapa. Kwa hiyo yani yeye kunipokea kidogo akawa ni mzito, ni anaona tu muda wote anaweza akaleta tu uharibifu. Mimi ukiniambia nianze kula vyakula vya zamani huko jalalani siwezi tena sasa hivi. Maana maembe haya iliyooza kutupa, saa nyingine nakuta njaa imenizidi, basi niko sehemu za hatari. Tunaenda kula maembe yaliyooza, tunaenda kukutana na watoto wenzangu kule mtaani, tuna hela na unakuta ukishaangalia embe la mwisho lina wadudu, lakini umeshakula umeshiba. Kwa hiyo sasa ile kipindi cha nyuma ndio ilikuwa ndio hivyo. Kwa hiyo hata hiyo hali nishaipitia ya watoto wa mtaani. Kwa hiyo baadaye nikakaa nikaanza kubadilika, mchungaji akawa ananipiga maombi akiomba, yani huaga yeye mchungaji akisali, yani anataja mtu mmoja mmoja.
Yaani lazima ataje jina kila siku. Yaani atakutaja jina, anapoenda kulala anaomba, anatuita wote tunaomba. Kuanzia hapo nilianza kubadilika, udokozi dokozi hamna.
Tulipomuuliza habari ya wazazi, hakujua mzazi hata mmoja. Tulipomuuliza alikotokea, hakuwa anaelewa, hakuelewa jambo lolote. Kwa hiyo tukakaa naye. Lakini wakati ule tulikuwa na shida, tulikuwa tumepitia kwenye shida ya kufiwa na watoto wetu wawili. Tulikuwa ni wakati wa majonzi. Tulikuwa tunamsihi Mungu atupe faraja, atusaidie. Tuliona tumepungukiwa sana. Na alipokuja Rehema akawa faraja, akatusaidia. Pale wale watoto wangu ambao wangenisaidia, yule Rehema akawa kama kwa kupitia tu mpango wa Mungu akawa amekuwa pamoja na sisi. Kile tulichokifanya ni kwamba tulimpenda, tulimthamini, na Rehema alijisikia vizuri. Pamoja na ile tatizo la kuwa mama kwa watu, tulipoendelea kukaa naye na tukijua ile tabia aliyokuwa nayo, sisi tuliongeza upendo kwake, tukamfanya kama mtoto tuliomzaa sisi. Akakaa na sisi, na alipokaa na sisi alifurahia maisha yetu kwa sababu tulimuonyesha upendo. Na baadaye Rehema alijiunga na kwaya. Niliona vizuri nimweke katika eneo la huduma yangu, akajiunga na kwaya vijana wa kanisa. Akawa mwimbaji solo namba 1 safi kabisa, na akafanya kazi kubwa na kanisa likampenda. Kupitia uimbaji tu ule wa kwaya kule kule kanisani akapata huko kijana aliyemchumbia. Kwa hiyo alipofika katika eneo la kuchumbiwa, nikajisikia furaha sana, kwa sababu niliona ile kazi nilikuwa nimeianza ya kumlea na kumsaidia ningeimalizia vizuri. Kwa hiyo baada ya kuchumbiwa, basi tukamfanyia harusi. Nikamfanyia kama mtoto niliyemzaa. Kila kitu ambacho ningemfanyia mtoto wangu, hata hivyo nilimfanyia Rehema. Kwa hiyo Rehema akawa ameolewa mwaka 2011, akaenda kwa mume wake na huko akazaa watoto watatu. Lakini pamoja na hayo, alipokuwa huko kwa mume wake, niliona bado niendelee kumsaidia. Nilimleta katika huduma yetu kanisani, kwa kuwa tuna kituo cha huduma ya mtoto ambacho kinafadhiliwa na Compassion International. Yeye akawa anawapikia wale watoto uji.
Siku moja sasa mama, mwezi umeisha, mama ananiambia, dada chukua, nimepewa barua yako. Akawa ananipa 30,000, nikamwambia mama, nataka nikae kama mtoto wenu. Mimi sio kama mfanyakazi, naomba tu nikae kama mtoto wenu. Mama akasema haya.
Mimi ni mama mchungaji Boniface Nnko, naishi Sakila. Sisi ni watumishi wa Mungu, tunamtumikia Mungu katika kanisa la International Evangelism Church. Kwa hiyo habari ya Rehema, Rehema ni mtoto ambaye nilikaa na yeye, alikuja kwangu kama watoto wale wa mtaani. Huo mwaka kuna mama mmoja ambaye alikuwa anafanya mikutano. Kwa hiyo yule mama akawa nimeongea naye. Kuna mama ambaye niliongea naye mimi ambaye alitoka mkutanoni, akaniambia kuna mtoto nimekuja na yeye ili akae kwangu, lakini amekataa, sijui alipotelea wapi. Basi ikawa muda si mrefu sana nikamuona yule mtoto kanisani, lakini yeye alikuwa haingii kanisani, alikuwa tu anatembea tembea huko nje. Basi nilipomuona tu nikajua huyu ndio yule mtoto niliyeambiwa. Basi baada ya muda tu kama mwezi, miezi miwili, Rehema akaja kwangu. Akaja akanikuta nimekaa, akanisalimia na mimi nikamsalimia, nikamuuliza umetokea wapi, akaniambia. Aliponiambia nimetokea wapi, nikamwambia ni wewe uliyekuja na mama fulani lakini ukakataa kukaa kwake. Akaniambia ndio. Nikamwambia sasa inakuwaje? Akaniambia nataka kukaa kwako. Nikamwambia basi kaa hapa kwangu. Kwa hiyo basi kaanzia hapo nikakaa na Rehema kama mtoto wangu, nikaishi naye kama mtoto wangu, na mpaka sasa hivi mimi namtambua kama binti yangu.
Baada ya hapo akaja kijana mmoja hivyo kutoka Dodoma. Basi tukawa Daudi sasa, tukakaa wawili, tukawa ndo sasa tukakaa miaka yote mimi na yeye kama kaka na dada sasa. Tumekaa hapo kwa mchungaji, mimi nikaanza kujiunga kwaya, baadaye na yeye akaja akajiunga sasa, tukawa wote tunaenda kwaya mazoezi Jumamosi. Yaani unahakikisha Siku za kwaya tunafanya kazi zetu haraka haraka ili usicheleweshe tu kwenda kwenye kwaya. Sasa kipindi hicho nilitaka kuleta tu kuzingua zingua fulani hivi kama kumsumbua mama. Sasa mama alijua kabisa huyu anapenda kwaya, afa anapenda kwenda kanisani. Huwa nikienda mahali nikichelewa, ananiambia ninaenda kumwambia ni mwimbaji mmoja kwa ni kiongozi. Ninaenda kumwambia mwimbaji fulani kwamba umekosea. Na mama usimwambie tena, mimi sitakosea tena. Kwa yaani maana akiniambia hivyo kuliko niache kwaya, kwa bora yani niko makini nisifanye kosa. Lakini kuliko niache kwaya. Kwa hiyo inakuwa niko makini kukosea. Kwa hiyo miaka yote nimekaa hapa nilikuwa mdogo, mama amenilea, hajanichapa, hajaninyoshea kidole, mchungaji hajanichapa, hajaninyoshea kidole. Yaani ni kunio, yaani zaidi wao walikuwa wananipika kwa kuniombea, Jumatano nafunga na kuomba, Jumapili kanisani sikosi. Wakaanza, yani kuanzia hapo maisha yangu yakawa yamebadilika. Ule mtoto wa mtaani ukawa haupo tena, nikawa sasa ni mtoto. Lakini sasa nilikotokea sijui tena, yani nilikozaliwa sijui tena ni wapi. Lakini kwenye akili yangu najua mimi Magugu nimekaa kwa, najua tu ni Magugu Babati. Nikiuliza mnajua ni Babati. Basi baadaye nikaja nikaolewa, mchungaji akanisaidia, nikaolewa, nikakaa miaka 9 kwenye ndoa. Baadaye ile ndoa tukashindana na yule mwanaume. Ni baada mwaka 2019 mwezi wa 6 nilikuwa nafanya kazi Compassion hapa Sakila, ambapo mchungaji alinitafutia kazi baada ya kuona maisha yangu mwenyewe. Yeye mwenyewe alikuwa anateseka, nitakuwa nitafute na mimi nipate kitu ya kula. Akaniambia, mwanangu, tafuta na wewe upate kitu cha kuwapa watoto. Basi nikafanya kazi Compassion. Wakati nafanya kazi Compassion, kuna dada mmoja anaitwa Lea alikuja kusoma chuo cha Biblia, tukaelewana tu kwamba wakati kuelewana kule tukipika saa nyingine namhadisia, namwambia mimi nimepotea kwetu miaka mingi, afu sikumbuki nilikozaliwa. Akaniuliza jina la baba unakumbuka? Nikamwambia jina la baba nakumbuka na ukoo. Nikamtajia, akaniambia mbona wewe ni wa kwetu? Maana ukoo unaosema ni ukoo wetu wote. Nikashangaa. Nikamwambia naomba basi unipeleke kwetu. Wewe kwanza nikamuuliza wewe unaishi wapi? Akaniambia mimi ni Babati. Nikamwambia mimi Babati ndio huko huko kwetu. Kumbe hata sio kwetu, kwetu ni Karatu. Yaani maana nishasahau nilikotoka, sijui tena. Akaniambia basi mimi nikimaliza chuo siku naenda utanifuata kule, afu tutatafuta nyumbani kama tutapata. Nikamwambia sawa. Alipomaliza kule chuo nikamwambia mchungaji mimi naenda nyumbani. Mtu kwanza mchungaji alishtuka akasema, utapajua mchungaji nani? Mchungaji ananiambia utapajua nyumbani leo kweli? Miaka yote umepotea mwanangu. Nikamwambia baba naenda. Akaniambia okay sawa, nakuombea tu safari njema ufike. Yule dada alivyoondoka, nami yaani naondoka huku sijui nakwenda, sina uhakika kama naweza nikapata nyumbani. Yaani sina uhakika ule kwamba naweza nikapata nyumbani, ni kwamba nilikuwa nawaza naenda alafu naweza nikakosa nyumbani nikarudi tena tu. Bahati nzuri Mungu akafanya njia urahisi, nikafika kule nikamtafuta Babati sasa yeye. Siku hiyo naondoka, nikatoka kwangu nikaja kulala kwa mchungaji hapa. Asubuhi akaniombea safari yangu, nikaondoka salama. Maana ilikuwa ni mbali sana. Kijijini huko porini, nikauliza hilo jina hamna. Kila mtu ananiambia hatujasikiaga. Kila mtu ananiambia, nikasema he, nimefeli. Nikampigia dada simu nikamwambia nimetembea lakini sijapata. Akaniambia wewe njoo. Nilipofika ilikuwa saa moja moja hivi, saa naelekea kwenye saa 2 sasa, maana giza ishaanza kuingia. Basi yule dada akaniambia kuna kakaangu ambaye ni anapenda sana kufahamu ukoo wa kwetu, yani watu wa kwetu. Anapendaga sana kujua ukoo wa nyumbani, watu wa nyumbani. Akasema ngoja nimpigie wewe kakaangu kwanza nimuulize kama kuna mtu alishawahi kupoteaga kwenye ukoo wa kwetu. Akampigia kaka yake simu. Akamwambia kuna mtoto alishapotea wa kwa fulani, wa kwa Mikaeli, anamtafuta baba yake, leo yuko huku Babati. Nikasikia tu yani ile tu yani nilisikia ni kama vile nimenyeshwa na mvua ya barafu fulani hivi. Yani nisikia kusimuka, yani hajasema ni kweli, yani hajaongea chochote, ile tu yani ilinipa furaha fulani hivi. Nikaanza kutabasamu. Akasema kuna mtoto ashapoteaga miaka mingi jamani. Alishatafutwaga, kaburi lishatafutwaga, tumeshamtafuta, tumechoka. Akasema yuko wapi? Akasema yuko hapa sasa hivi, yuko hapa nyumbani, kwa hapa nyumbani anamtafuta baba yake.
Akasema hebu ngoja nikutumie namba ya baba mkubwa. Babangu mkubwa yani akasema baba yake mkubwa ni mratibu. Yani nishamsahau kwamba baba yangu mkubwa ni mwalimu. Akasema baba yake mkubwa ni mratibu wa shule. Ngoja nikutumie namba yake. Chapu namba zikatumwa. Tukampigia babangu mkubwa, wewe ni nani? Mimi ni fulani. Yupi? Lilopoteaga. Akashtuka, he, unasema? Nikamwambia mimi ni mtoto wako nilopoteaga kwa Mikaeli. Akasema ngoja nikutumie namba. Akatuma namba kakaangu. Wakati huo sasa mimi naenda nyumbani. Baba alishatoka Karatu, yuko na shangazi yangu, yuko na babangu alisha. Wakati mimi nimeenda juzi majuzi nikuta baba ashaoa, yuko na mama sasa mwingine. Kwa hiyo wote walikuwa sehemu moja Kateshi. Kwa hiyo yuko shangazi, baba na mama wako sehemu moja sasa Kateshi, sio Karatu tena. Wako shamia Kateshi. Kidogo na shangazi mimi nimeita. Akasema ongea na shangazi huyo hapa. Nikaongea na shangazi. Maana shangazi ndio alikuwa mwenye kilio kikubwa sana. Nikamwambia mimi ni mtoto wa Mikaeli wa mwisho niliopoteaga. Shangazi alishtuka hiyo tu yenyewe kusikia tu hivyo. Akasema, eh? Yaani kwenye simu anataka hata wapite kwenye hiyo simu. Akaniambia uko wapi? Kwanza akashindwa kuongea. Nikawa namuita shangazi. Shangazi, nikakata simu nikapiga tena. Kumbe wakati mimi namwambia alikuwa analia. Akawa ameshindwa kuongea. Maana hakutegemea hata kunisikiaga wao. Nikapiga tena akapokea. Akasema ongea na babako kwanza huyo hapa. Nikaongea na baba. Baba akaniuliza wewe ni nani? Kama mimi ni mtoto wako ule wa mwisho uliopoteaga miaka mingi. Nimerudi. Baba akasema unasemaje mtoto wangu yupi? Yaani haamini, anarudia rudia mara mbili. Mtoto wangu yupi? Na baba amesahau mtoto wako wa mwisho uliopoteaga. Akafanya tena, yaani alihema kwanza hiyo moja. Nikasema anamzimia nini? Maana hakuongea tena. Nikakata simu. Kumbe wakati huo watu wameshaangua, yaani wameshalia we. Mimi ndo story nakuta kesho yake nilivyoenda watu kwamba wamelia. Oh, umesababisha watu wanalia huku nje. Yaani wifi yangu ananihadisia sasa. Basi baadaye nikamwambia yule dada nakuomba. Wewe Lea, nikamwambia nakuomba. Naomba unisindikize. Nilikuwa nataka niende mwenyewe lakini nakuomba unisindikize. Akaniambia mimi sina nauli. Nikamwambia usijali, mimi nitakulipia. Sasa huyu kaka naye tuliopanda naye gari moja, hiyo kumbe ametokea Iringa, tukakutana kwenye gari. Sasa ameshuka naye amesimama tu kwenye ile stendi tu ya bado hajasogea pale. Sasa wakati huo kakangu naye wasiliana naye mimi sijawahi muonaga. Alipotokea tu na pikipiki, akawa wawili sasa wamesimama. Nikaa namwambia Lea, sio yule kweli amefika? Akaniambia na wewe tulia bwana, pressure hivyo. Wewe unamuhisi mtu inaikuta sio yeye. Nikamwambia bwana ni yeye. Si ndio kaka tu tunawasiliana kwani si unaona wanatafuta wakawa wamegeuka sasa kule tuliko. Kumbe wanaulizana kuna wadada wawili wako kwenye gari lakini sio wameshukia wapi. Akasema mimi ndo nimewafuata kakaangu. Sasa kidogo akatuelekea sasa, akasema ndo nyie. Nikamwambia yeye ndo sisi. Lakini mimi hanijui. Sasa wawili akashindwa ni upi sasa. Tukafika, akatupakia pikipiki tukafika nyumbani. Lakini wakati kumbe watu washatusubiri nyumbani, wameshachoka, kaona tunachelewa, wengine wakaondoka, kaka zangu, ndugu zangu, maana hamna mtu anayeamini ni muujiza. Basi tukafika nyumbani. Akatushusha. Sasa amrudie sasa huyo ndugu yangu. Tulivyofika shangazi, sasa tumesimama sehemu moja mimi na huyu dada. Sasa nampima shangazi, anaweza akanikumbuka. Lakini sasa akawa amenikumbuka sababu na alama hapo kwenye shavu. Akakumbuka sasa, akawa anauliza sasa atakuwa ni yupi? Akawa amenimaka akasema ndo huyu huyu jamani. Yaani shangazi ndo kulia kwake hapo hapo watu wamelia wamelia, mimi wala hata sababu mimi nacheka, maisha zoea. Yaani sione mimi naona tu nawashangaa. Basi kwanza siku hiyo ndio ikawa yani furaha, simu zikapiga, yani simu zinapigwa Mbulu, Karatu, kwa dada zangu, hamna mtu anayeamini. Uweze amini tangu nimeondoka nilikuwa mdogo na dadangu wa kwanza hadi leo sijamuona. Japo tuliwasiliana simu lakini sijamuona kwa sura, lakini wa pili nimuona. Basi asubuhi pakakucha tukarudi nyumbani, fika nyumbani shangazi naye akachinja mbuzi wake. Yaani ilikuwa ndo furaha.
Lakini wakati ule alipofika nyumbani kwao, wazazi wao walipomuona walifurahi, wa mama wadogo walifurahi, mama wakubwa walifurahi, familia ile kwa ujumla ikafurahi, na wakafanya sherehe kubwa sana. Wakafanya sherehe kama mtu aliyekufa akafufuka. Wakachinja ng'ombe siku tatu, wakaketi, wakala, wakanywa, na baadaye wakachukuliwa Rehema akapelekwa Karatu, maana ndiko walikotokea wazazi wake walitokea Karatu. Kwa hiyo akaenda Karatu na huko akakutana na ndugu zake, na baada ya jambo hilo akarudi Sakila akiwa na ndugu zake, wakaja mpaka nyumbani kwangu tukakaa nao, na baadaye wakaondoka na Rehema kutokea wakati huu akapata wazazi wake. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa sana kwamba nilimsaidia na tukamaliza vizuri, na Rehema leo yuko pamoja na wazazi wake.
Asante sana mchungaji, na Mungu akubariki kwa kazi kubwa ambayo umeifanya, maana kikubwa ulichokifanya ni upendo kwake. Lakini kuna kitu ambacho ulizungumza kwamba Mungu alimleta Rehema pamoja na kijana mmoja kwa Dodoma.
Ndio.
Hebu mweleze yule kijana
Ndio. Wakati huo nilipokuwa katika ile shida, alikuja kijana mwingine. Huyo kijana anaitwa Daudi, wakaja wawili. Kwa hiyo sasa akawa ni Rehema na Daudi.
Rehema na Daudi.
Wakati huo nikiwa katika hali hiyo ya majonzi na huzuni kubwa, wakakaa kwangu kwa muda mrefu, na niliwafurahia, niliwapenda, niliona kama ni njia Mungu alikuwa ameitumia kunifariji. Wakanisaidia kila kitu. Na baada ya hapo Daudi mimi nikampeleka shule. Rehema alipopata mchumba na kuolewa, Daudi nikampeleka chuo cha ufundi akasoma, ili kwamba nione na mimi kwamba nimeona ule msaada ulionipa, nikamsomesha ili kwamba hata tutakapokuwa tumeachana awe Daudi na yeye pia nimemfanyia jambo la kumfurahisha. Niliona nimwekezie elimu kwa sababu nilijua kwamba tukiachana basi nitakuwa hata hivyo sijawafanyia vizuri. Daudi akasoma na hata sasa Daudi ni fundi. Lakini pamoja na hayo Daudi naye hakutaka kuondoka kwangu. Lakini mwaka 2020 Daudi naye pia akapata mchumba, nikamjengea nyumba, nikamfanyia harusi, nikamlipia mahari. Kwa hiyo Daudi naye ana mke na watoto na shamba nikampa kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wawili. Yaani katika historia ya maisha yangu ninawafurahia. Hao walinisaidia. Mtumishi wa Mungu, labda nikwambie kile walichonifanyia hao watoto ni kikubwa sana. Walipokuwa wananifanyia, walichonifanyia ni kwamba watoto wangu walisoma kupitia wao, waliniwezesha kiuchumi, na watoto wangu watatu walisoma, wamesoma vizuri, na kupitia wao ni familia yangu imebarikiwa. Kwa hiyo ni wa muhimu sana sana katika maisha yangu yote. Yeah.
Najua sasa mtu anayetusikiliza atakuwa amesikia ukizungumza kwamba ulikuwa kwenye dhiki na kupitia hawa watoto Rehema na Daudi ulifarijika.
Ndio.
Na hiyo dhiki unasema ni watoto wako wawili walikuwa wamefariki.
Ndio.
Naomba sana kama hutojali utuambie tu kwa ufupi ni nini kilitokea kwa watoto wako
Kwa kweli unajua mtumishi, wakati mwingine tunaweza tukakutana na mambo ambayo yanaweza yakaumiza. Waliugua tu kawaida, waliugua tena wakafa kwa karibu karibu. 2000, mmoja alifariki 2003, alikuwa na amemaliza darasa la 7, siwezi sana lakini alikuwa amemaliza darasa la 7, lakini mwingine alikuwa amemaliza darasa la 4.
akiwa na umri wa miaka.
Wote wakawa wamekufa, lakini tofauti tofauti. Yalikuwa mashambulizi ya adui. Ilikuwa ni moja ya jaribu kubwa sana ambalo nilipata wakati nilikuwa kwenye huduma, lakini nikajitia nguvu katika Mungu, nikasimama na Mungu akanivusha, nikapita salama, lakini liliniumiza. Kwa hiyo ninaposema walikuja wakati nilikuwa kwenye majonzi, ilikuwa jambo la kusikitisha na kukatisha tamaa, lakini walikuwa faraja kubwa.
Baadaye nikaja nikarudi sasa na ndugu yangu huku. Nikaja na ushahidi huko Sakila sasa kwamba jamani kweli mimi nilipata ndugu.
Nilipokuwa nikiomba Mungu, kuna andiko moja Yesu alisema ikiwa mtu akiwafanyia ninyi watumishi wangu, akiwafanyia chochote, hawatakosa thawabu. Nilisimamia sana andiko hilo. Mahali pengine anasema ukimhudumia nabii utapata thawabu ya nabii. Kwa hiyo hilo andiko nilikuwa namuomba sana Mungu kwamba hao watoto hawanitumikii mimi, wanakutumikia wewe, kwa sababu kwa kule msaada waliokuwa wananipa ulikuwa unanipa mimi nafasi ya kufanya mambo ya Mungu. Kwa hiyo na kweli walibarikiwa, wamebarikiwa sana sana. Hata ukimwangalia Rehema, hata ukimwangalia Daudi utafurahi. Watu walikuja, hata wakoo walikuja, hata Daudi mwenyewe ni kama huyu tu, anatokea Dodoma, lakini nilipokuwa tunafanya harusi yake hapa, watu walikuja wakashangaa. Nilimjengea nyumba nzuri sana, fanyia vitu vingi vizuri, kwa sababu wao waliletwa hapa na Mungu. Ndivyo nilivyosimama na ndivyo nilivyoamini na ndivyo nilivyo na hata leo ndivyo ninavyoamini. Kwa hiyo wanakuwa kama wakongo, hata wameondoka lakini bado wanasema baba, wananiita baba mpaka leo. Kwa hiyo Bwana, namshukuru Mungu sana kwa na watoto wawili. Katika historia ya maisha yangu wamekuwa familia yangu na wala sidhani kama naweza nikawasahau.
Ninachoweza kusema tu kwamba ni hivi. Kwa maisha ambayo mimi nilikuwa na hapa sasa hivi nilivyo, ninaamini kwamba Mungu anaweza akabadilisha mtu akamleta kwenye hali, yani Na maana akaketisha pamoja na maana mimi mwenyewe sikutegemea kwamba nitakuaga hivi. Lakini kwa kupitia hawa wazazi, upendo wale wanaonyesha mimi mpaka sasa hivi ni watu ambao ni wazazi wangu wa muhimu sana, nawakumbuka. Ndio maana nakumbuka sana Sakila, Sakila, Sakila. Na maana kuna kitu wazazi hawa walinipenda kuliko hata watoto wao. Wakati yani ndio kitu ambacho kinanifanya nishukuru. Hata nawashukuru sana wazazi, ni wazazi ambao wana upendo wa ajabu, yani wana upendo ule wa haswa, sio ule wa kinafiki. Maana huyu mama alikuwa hanionyeshei kwamba ananipenda, lakini matendo alionyesha kwamba ananipenda. Na ndio maana mimi nimempenda zaidi. Kwa hiyo kuniambia mtu niachane na wao wazazi, atakuwa ndio adui wangu sana.
Asante sana.
Kwamba wazazi wa jamani, wazazi wao wanaiga kwamba mnavokaa na watoto wa watu wakae kama mtoto wao, Mungu naye atakubariki. Kwa hiyo wazazi nawaambia tu maisha marefu kwa Mungu na wazidi kubarikiwa, wasipungukiwe na chochote.